Hiyo ndio maana nikasema kwamba kila Mtanzania analo eneo ambalo anaweza akatoa sapoti yake. Kama wapiga ngoma wanaona kwamba wanayo nafasi ya kuweza kuisupport timu ya taifa, kwa nini sisi wengine tushindwe kulipa kiingilio cha shilingi 2000 kwenda kuisupport timu yetu ya taifa inapocheza dhidi ya Kongo? Kwa sababu ni mchezo muhimu na tunahitaji alama muhimu katika mchezo huo ili tuendelee kuweka hai matumaini yetu ya kufuzu AFCON ya 2025.
Kabisa. Katika yale ambayo yaliyofanyika mpaka kufikia hivi sasa, naomba uwaambie Watanzania ambao wamebaki majumbani neno lolote lile, ambao tumeona Stars supporters, lakini kuna wale ambao bado wana mashaka na timu yao ya taifa mara baada ya mchezo wa jana.
Ambaye ana mashaka pengine hakutazama mchezo, lakini kama umetazama mchezo wa jana, kama umetazama mchezo wa kabla ya jana ugenini dhidi ya Guinea, kama umetazama mchezo wa kwanza pia, manake ni kwamba tumeanza kampeni vizuri dhidi ya Ethiopia, tukaenda kucheza na Guinea, tukapata ushindi, manake tuna alama 4. Tumekwenda kupoteza nyumbani kwa DR Congo, lakini hata namna ambavyo goli lao limepatikana, kiukweli mimi nasema ni ndondokela au ni ndondocha, kwa sababu goli fulani yani la maajabu ajabu tu, lakini ndio hivyo, tunakubali kwamba tumepoteza mchezo na walimu wanaangalia sehemu ambazo zilikuwa na mapungufu kuelekea mchezo wetu wa nyumbani. Sisi mchezo wetu wa nyumbani hatufungi magoli ya maajabu. Mchezo wetu wa nyumbani sisi tunafunga magoli ya kweli, kwa sababu tuna kiwango ambacho kimechezwa, kiwango ambacho walichonacho Taifa Stars sasa hivi, kila mmoja ni shuhuda kwamba ni moja kati ya performance bora kabisa katika miaka ya karibuni. Kwa hiyo tunakwenda Jumanne kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa katika performance bora na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa nyumbani dhidi ya DR Congo.
Mwitikio ukoje kwa namna ambavyo watu wameitikia siku ya leo?
Ya mwitikio sio mbaya, kwa sababu utaona kwamba ni jambo ambalo hata nyinyi waandishi hamkutegemea kile ambacho mmekutana nacho. Mmekuja mmekutana na kitu ambacho kiko tofauti, ni kama surprise. Kwa hiyo tumeamua kuanzia nyumbani, Karume ni nyumbani. Kwa hiyo tukaamua kuanzia nyumbani, tumeshiriki na wenzetu wa nyumbani, lakini ni eneo ambalo linakusanya Watanzania mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti. Sote ni mashuhuda pale ambako tulikuwa, wapita njia waliona kwamba ni jambo zuri, wakaungana pamoja nasi. Kwa hiyo wakapata message ya kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya DR Congo.
Unaamini hamasa hii itaongeza kitu kuelekea mchezo wa marudiano ambao tunacheza na Kongo?
Of course nia ni iongeze kitu na tunaamini kwamba itaongeza kitu kwa sababu bado tunazo siku, tutaendelea kuhakikisha kwamba tuna push kuhakikisha kwamba jambo linakwenda sawa.
Shukrani sana.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.